Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na POSHQUEEN pamoja na Harmonize. POSHQUEEN yeye ameamua kuweka wazi baada ya walimwengu kuandika maoni yao mengi sana wakidai ya kwamba Posh anadeti na Harmonize. Lakini POSHQUEEN wala Harmonize walikuwa hawajawahi kuweka wazi. Lakini POSHQUEEN yeye ameona isiwe kesi, hebu acha niweke wazi, kwani nini? Kwani shida iko wapi? Posh ameamua kuposti picha ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, na picha hiyo ya Harmonize akaisindikizia na wimbo safi kabisa. Wimbo huo ni wa Times Me and You. Wimbo huo ulikuwa naimba hivi.
I meet you, got my team, must mean I'm a.
Moja ya wimbo safi kabisa ambao ameweza kuposti POSHQUEEN akisindikizia picha ya mpenzi wake Harmonize wa sasa. Me and you, me and you. Kwa waliosoma Cuba watakuwa wameelewa nini POSHQUEEN alikuwa anamaanisha baada ya stori nyingi sana wiki ile kwamba wawili hawa wako ngolongolo, wawili hawa wamefumwa sehemu fulani. Sasa POSHQUEEN ameamua kuweka wazi, na ndo chanzo cha DJ wa Harmonize, official DJ wa Harmonize kuachana na Harmonize. Chanzo ni mrembo huyu POSHQUEEN. Sasa baada ya POSHQUEEN kutusanua kwamba yeye na Harmonize ni me and you, wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana wakimshambulia Harmonize, wakitoa maoni yao kuhusiana na kapo hii. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kama hujapenda hii kapo like hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema kuna watu mastaa ila sura zao zimekaa bado kijomba sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maskini DJ wa watu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pameanza kuchangamka sasa jamani, pameanza kuchangamka sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa Bongo mastaa watakagi stress, mwendo wa kubadilisha tu. Unaambiwa Bongo mastaa wake hawataki stress, ni mwendo wa kubandika bandua. Lakini albamu yake imebuma. The Voice mbiwa albamu yake imebuma. The Voice anamkojoza. Yuko bize na kiki za kijinga. Ibra naye ameshindwa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu kule DJ7 anajiposti yupo gym kutafuta mili kama ya Konde Boy, akijifariji na nyimbo zake jamani. DJ baada ya kupigwa chini na mrembo kukimbilia kwa bosi wake, yeye ameamua kukimbilia gym jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiki hii mwanetu kaposti tu jamani. Posh, umeamua kumwacha mtu wako na kukimbilia kwa mvuta bangi huyo jamani. Kweli mapenzi shikamo. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba sasa hivi utasikia POSHQUEEN meneja kama kawaida ya Harmonize. Lakini huyu demu aliwahi kila boy. Kikubwa tu yeye ni pesa, kikubwa ni maokoto. Hata wewe pia unaweza ukaenda, lakini ukiwa na maokoto yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mademu bwana wakijua na wapenda wanakuchezea sana. Harmonize kwa uswahili wake huyu mzalamu atamweza je? Lakini du, taifa linateketea. Lakini kuna single, usiangalie status zangu, lakini sina maana la ajabu hapo amefika. Lakini huyu jamaa kwa mizigo hana utani naye. Kweli Harmonize anapenda wanawake ambao wana misambwa, anapenda wanawake ambao wana makalio. Yeye na makalio, Harmonize, wewe na makalio hatuwezi kukutenganisha. Wewe mwenyewe ulishawahi kusema kauli hiyo kwamba wewe na makalio hatuwezi kukutenganisha hata siku moja. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.